Waajiri wanaopima wafanyakazi, waajiri wanaopima wafanyakazi, wazazi wanaopima watoto kwa mkemia. Hili jambo tungependa tulielezee kama ifuatavyo. Mwajiri yeyote, kabla hujakabidhi vifaa nyeti kwa wafanyakazi wako, ni vizuri ukawakagua dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Kuna wale ambao wanaendesha mitambo, kuna wale ambao wanaendesha magari, kuna wale ambao wanaendesha mashine mbalimbali ambazo zinaweza zikaleta madhara makubwa katika jamii au katika sehemu za kazi. Ni vizuri waajiri wawapitishe watendaji wao kwenye kipimo cha matumizi ya dawa za kulevya ili kuhakikisha kwamba akili zao hawa watu ziko timamu. Wanafunzi wanaokwenda kwenye vyuo vikuu kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu, ni vizuri wakapimwa matumizi ya dawa za kulevya ili serikali isipoteze mali, isipoteze resources katika kuwapeleka kwenye masomo wakati kumbe wameshaathirika na dawa za kulevya. Ni vizuri wakapimwa waweze kujulikana status yao ikoje. Kama ikiwezekana kushauriwa, washauriwe. Lakini wengine ambao wanatakiwa kupimwa ni wanamichezo. Wanamichezo ambao wanatumia dawa mbalimbali, zikawemo dawa za kulevya, labda dawa za kuongeza nguvu, ni vizuri wakapimwa ili tuhakikishe kwamba kweli wanaweza kwenda kwenye michezo ya kimataifa na tusilete skendo ya kufutiwa matokeo. Wenzetu kule nje wanafanya vipimo kila wakati kuhakikisha kwamba wanaokwenda kwenye michezo, iwe ni ngumi, iwe ni mpira, iwe ni basketball, riadha, wanakuwa na kipimo cha dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, dhidi ya matumizi ya kemikali za kuongeza nguvu, ili kuhakikisha kwamba matokeo wanaweza kuyaleta kule yanabaki salama kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wazazi, wana michezo na wazazi wenye wanafunzi wapite kwa mkemia, tupate taarifa za status ya vijana katika matumizi ya dawa za kulevya ili waweze kusonga mbele. Watumishi ambao wanafanya kazi ambazo unadhani ni vizuri tukapata status yao, kwa mfano migodini, kwenye viwanda, kwenye makasino, kwenye sehemu gani, ni vizuri wakapita hapa tuweze kujua status ikoje. Mashine yetu iliyopo sasa hivi inaweza kuchambua, ukiipa sampuli inaweza kukuchambulia takribani kama kuna kitu chochote ambacho kimo kwenye ile sampuli. Mashine yetu ina library kubwa ipatayo substance 17,000. Maana yake halisi ni kwamba tuna uwezo wa kuchambua sampuli kwa uwazi zaidi. Sasa kama sampuli hiyo ikaletwa kwa mtu ambaye amekuwa akitumia dawa mbalimbali za hospitali, kitu cha msingi ambacho tungependa watu wakifahamu ni kwamba matumizi ya dawa inapoingia mwilini ikafanya kazi yake, jinsi ambavyo inasagwa na kuingia kwenye mfumo wa damu, kuna viashiria vinavyobakia mwilini. Vile viashiria, ile substance zile ambazo ni byproducts, zinapita kwenye damu na kuchujwa na kuingia kwenye mkojo. Tunaziita metabolites. Manake ni kwamba mwili umejitahidi sana, umefyeka fyeka sumu zote, kama ni dawa ni vitu gani, vile ambavyo vinabakia tutavikuta kwenye mkojo. Tukipima tukakuta kwamba huyu mtu tumekuta metabolite 1, 2, 3, tunazitambua hizi metabolite kwamba chanzo chake ni nini. Kama ni metabolite ya aspirin, metabolite ya dawa ya malaria, metabolite ya dawa ya gout, tutaitambua kwa kuangalia aina ya hiyo metabolite. Tunaposema library, maana yake ni kwamba tukipima mkojo hatutegemei mle ndani tukute cocaine. Kama mtu ametumia cocaine, kama ametumia heroin, hatutakiwi tukute heroin kwenye mkojo. Tutakachokikuta mle ni kile ambacho kilisagwa, ile heroin iliposagwa kilitokea nini, ndicho tunachokikuta kwenye nini, kwenye mkojo. Kwa hiyo tunakuwa na uwezo wa kuchambua yale na kutambua kwamba hiki metabolite hiki kimetokana na bangi, hiki kimetokana na dawa ya hospitali, na hiki kimetokana na kitu kingine.
Kwa hiyo uwezekano huo wa kuchambua hayo tunao. Asante sana.